Takriban familia 60 ambazo ziliathirika na mafuriko katika eneo la Goshi, kaunti ya Kilifi, ziko katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa kutokana na uhaba wa chakula. Akizungumza na wanahabari katika eneo hilo, chifu wa kata ya Goshi Naftali Biria alisema kwamba familia hizo ziko taabani kwani zinahitaji msaada wa dharura kutoka kwa wahisani na serikali. Wakazi hao walioathirika na mafuriko baada ya mto Galana kuvunja kingo zake wanasema kwamba tangu wapige kambi katika eneo hilo hawajapokea msaada wowote wa chakula wala vyandarua na dawa. Wakazi hao wamepiga kambi katika shule ya msingi ya Madunguni.
Yenyewe hatuna vyombo vyote tuliviacha huko kwa sababu ya hiyo hali. Sasa ni shida, watoto wetu hatuna chakula, hata na sisi wenyewe pia. Nguo zilisombwa na maji jinsi tunatoka tukaanguka zikaenda, neti hatuna.
Maisha ya kambini si mazuri kama vile ya mjini, na tukiangalia hivi saa hii hatujui tutafanya nini, kwa sababu kuna tayari mwezi wa kwanza ushafika ya karibu huu, na school fees zitatakikana na hatuna cha kufanya saa hii. Tulikuwa sisi wenyewe tushaegemea kule mambo ya mashambani, kilimo biashara ya. Hasa mahindi yote yameenda, tulikuwa tunalima pojo, mahindi na mhogo, na saa hii hatuna kitu cha kutegemea saa hii.
Wakati tulikuja tukaona ile hali, ilibidi tutoe watu pale na tuwalete katika primary school ya Madunguni ili tuweze kuwahifadhi hapa. Nashukuru kulikuwa na early warning na early action, so hatukupata casualty, hakuna mtu alipotea ama alienda na maji wala mifugo. Tulihakikisha kila kitu iko salama, na kwa sasa hivi niko na family 65 ambazo ziko katika kambi hapa shule ya msingi ya Madunguni. Misaada yote ipelekwe Kenya Red Cross, hapo ndio center ambapo misaada inakusanywa na iweze kusambazwa katika hizi kambi.